Kwa mahubiri yaliyotolewa hapa, mimi mwenyewe ni shuhuda. Tulikutana Mazinde mwaka jana, lakini bado pamoja na afya yake kudorora, alikuwa akipenda kutimiza wajibu wake. Tumepoteza mtu ambaye amependa kazi yake, amependa kutimiza wajibu wake. Najua wote hapa tulimwombea misa, tulimwombea katika nyakati tofauti, lakini leo amelala kwenye jeneza hili, hata kaa arudi, hata tukiomba, tukiomboleza. Na maneno ya Yesu anasema tusiomboleze kuumiza miili yetu na mioyo yetu, sisi tukapata madhara yasiyostahili. Leo ndio mwisho wa safari yetu, hatutamwombea tena. Tunachofanya hapa ni kumwombea, kumzika na tumfanyie matanga yanayomstahili kama padri wetu aliyetutangulia. Na leo ndio mwisho wetu. Father Kiando, hutakaa muone tena huyu. Yaani umeshafiwa, yaani humuoni huyu, harudi hata tukisali mpaka kesho. Lakini sisi tulioko hapa, maandiko yanasema iko siku tutaondoka kwenye dunia hii, tutakufa na ndipo tutaonana naye. Kwa hiyo kumbe sisi ndio tutakuwa tutamfuata yeye, lakini yeye hata kaa aturudie kwenye maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.